Majeshi, maana unataka kuangamiza adui. Stanza ya kwanza ilisema sauti ni yake Bwana. Je, unaisikia sauti ya nani? Ndio kichwa cha mahubiri yetu siku ya leo. Tukasomewa kitabu cha Kutoka 15:26. Whose voice are you listening to? Je, unaisikia sauti ya nani? Sauti ni yake Bwana. Kwenda nani tayari? Je, unasema niko hapa? Kabla hujasema niko hapa na kabla hujasema nitakwenda, jiulize, unasikia sauti ya nani? 15:26 Kutoka inasema, akamwambia kwamba utaisikia sauti ya Bwana Mungu wako na kufanya yale yaliyo mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake, mimi sitatia juu yako maradhi. Wacha nitumie Kiswahili nzuri, magonjwa yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Tunaposikia sauti ya Bwana, anatuambia ataondoa magonjwa yote. Nilitoa hiyo kusudi kwamba tunapoimba tujue ya kwamba, unajua kuna kanisa nimeenda, unaambia watu tuimbe stanza 1 na stanza 4. Unasikia watu wanaenda stanza 1, stanza 2, ndio waambiwe, hey, ngojeni nilisema stanza 1 na 4. Kwa nini nimerudia? Ni kwa sababu nilikuwa nataka mtii sauti ya wanenaji, ya waimbishaji. Sasa swali ni, unatii sauti ya nani? Wacha tu nilete karibu sasa vizuri, tuongee tu. Kuna sauti za aina mbalimbali. Wacha nianze mbali ndio nikuje karibu. Hivi ukipata wale wanavuta bangi, hamjavuta, kwa hivyo hamjui. Wacha niwaambie, maana nimeshirikiana na hawa. Ukipata mtu mwenye anavuta bangi, anaenda anaangalia maua hivi, anaanza kufanya wacha kunichekesha. Huwa anaongelesha na nani? Kumaanisha kuna sauti anayesikia na kuna watu wanaoongea na hawa na wanamsikia. Hiyo ni sauti nyingine. Twende sauti ya pili. Kuna wamama hawako kanisa hii, wako kanisa za kwetu huku. Unapata wakiwa kanisani wanaimba vizuri, wanaimbisha vizuri, lakini kule nyumbani kumeharibika. Unapata anapotembea barabarani, na mimi nimewaambia hiyo maneno hiyo. Ukuta mama Naomi, mbona unaongea? Mimi sijaongea. Kwa nini? Kuna sauti zinaongea ndani ya kikao chake, hawaelewani, wanavurugana. Huyo mzee naye nilimwambia atuletee pesa, angalia saa hizi watoto hawajakunywa chai, sijakunywa chai, na yeye anakataa kuleta pesa, anaharibu tu huko Molo, hataki kukuja. Hiyo kikao inakataa kuelewana, sauti inamwambia, lakini sio ungekuwa umepiga kelele, haki hii nyumba nitapiga nduru. Unasikia mtu ametaja hiyo maneno, kikao kijaelewana, ni sauti anayesikia wapi? Wacha tukuje sasa sauti. Kuna sauti za aina mbalimbali. Kuna sauti unayesikia ndani ya ubongo wako ama akilini mwako, hiyo tunaita ndani ya roho ya ndani, na kuna sauti unayosikia kwa masikio. Sauti tunazosikia kwa masikio ni kama ninayonena nanyi sasa hivi, lakini kuna sauti zingine huwa tunazisikia ambazo ziko lakini huzioni, na hii watu huogopa kabisa. Nisiwatishe, lakini wacha tunitoe mfano. Umeenda leo nyumbani, ni wewe peke yako baba, ni wewe peke yako mama, ama wewe mtoto, uko pale chumbani umekaa hivi, alafu unasikia sauti hapa kando, na uko peke yako nyumbani, mtu anakuambia ni aje Jona, mama, utasimama? Ukiangalia hakuna mtu, alafu anakuuliza unaangalia nini? Mimi ndio nakuongelesha na huoni mtu. Utasimama? Kanisa, mtasimama? Sauti ziko aina tofauti, lakini unaisikia sauti ya nani? Kuna siku kijana mmoja nikaitwa, nikaambiwa, kijana kimbia, nenda angalia kijana fulani. Nilipoenda kuangalia kijana, akawa anasema, nilipokuwa nikilala usiku nilisikia watu wakiongea kule nje. Akasema kwanza mchana nilisikia wakinena wakisema, situmuue huyu, situmuue huyu.
Wengine wakasema tutamuua baadaye. Kwenda nyuma ya nyumba akawakosa. Ilipokuwa usiku sasa, ilikuwa ni nyumba ya mbao na imewekwa vioo na akaweka kitambaa. Akasikia wakisema sasa tumchome, tumchome. Wengine akasema ndio tumchome. Na hapo amelala, ilikuwa ni usiku anataka kulala. Akaamuka, tumchome, wamchome nani? Tumchome ndani ya nyumba. Wewe kimbia ufungie kwa mlango. Kijana akakumbuka sijafunga mlango. Akakimbia kufanya nini? Akaona kashadow. Shadow ni kivuli. Akaona kivuli ni kama kimepita kwa kati nje hivi. Akaamua kuokoa haraka kwa mlango. Kabla hajafika kwa mlango, akasikia mlango umefungwa. Na wapi? Na nje. Punde si punde akaanza kusikia kitu kama kinateketea. Akapiga nduru. Akapiga simu. Watu wakaja, wakakuta nyumba haiungui, na kijana akang'eng'ana na mlango, mlango ukafunguka. Watu wanapofika ashafungua mlango, ashatoka nje, hakuna kitu kinaungua. Akaulizwa ni nini? Nilipoitwa asubuhi, akawa anasikia sauti, anaambiwa, anasikia anasema ndio Jona anakuja, mfanye haraka kabla hajafika. Nikafika. Nilipofika akaniambia hata niliwasikia wakidiscuss tunakimbia. Siwaambii kilichotokea, lakini nilichukua kijana tukaenda kwangu tukaomba, akawa ananiambia jioni na wasikia wanaongea. Kuna dawa alikuwa anameza, akasema ndio anataka kumeza dawa. Wakawa wanashindania, mwingine anasema atameza mbili, mwingine anasema atameza tatu. Nikamwambia kijana, kabla hujameza leta hizo dawa kwa jina la Yesu nazifunika na damu ya Yesu, meza. Akasema nasikia wana complain, hawajaona chochote. Akameza ile maji alikuwa amebakisha kwa kikombe. Akasikia anaambiwa, anasema hiyo maji akikunywa, twende tutie sumu. Akikunywa tu hivi anakufa. Akaniambia wamesema nikinywa maji imebaki ninakufa. Nikamwambia leta hiyo maji. Nikakunywa yote. Majeshi ya Ibilisi na watangazia kwa jina la Yesu. Compound yangu si ya discussion. Mchague mchomeke hapa hapa ama muishie. Kwa jina la Yesu wateketee. Jana akaniambia sisikii sauti yoyote, nimesikia tu miguu zinakimbia, sisikii chochote. Kwa kichwa chako utasikia sauti hizi tena kwa jina la Yesu, imeisha. Swali ni unasikia sauti ya nani? Kuna sauti nyingi. Sasa hatuulizi unaisikia kwa roho ama unaisikia kwa masikio. Swali letu kubwa ni unasikia sauti ya nani? Sauti ya kwanza ilisikika wapi? Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya ya 16 na 17. Naomba muandike, naomba muandike. Yule ambaye ako na haraka kufungua unaweza fungua. Mwanzo 2:16 na 17. Biblia inasema Bwana Mungu akamwagiza mtu huyo akasema. Hiyo ni sauti ya ngapi? Ya kwanza. Akasema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Sauti iliyosikika ya kwanza na binadamu ilikuwa ni sauti ya Mungu. Mungu anaponena usifikirie shetani hawezi. Soma katika roho ya unabii. Dada yetu Ellen G. White anasema ya kwamba nalionyeshwa shetani akiwa ameketi kwa kona ya kanisa amelala. Kwani unafikiria shetani anaogopa kuja kanisani? Haogopi. Ama shetani anaogopa pasta? Haogopi. Haogopi kuja hata kuimba hapa mbele, haogopi. Unaposikia sauti ya Mungu, shetani naye hunyemelea. Sikia sura ya 3. Sikia sura ya 3 aya ya 4 na 5. Biblia inasema nini? Na nataka nisome kwa lugha ya Kiingereza ndio ishikike vizuri sana. Nasoma New King James Version. The serpent said. Kisha joka akamwambia shetani, you will not surely die. Mungu alisema you will surely die. Shetani akasema you will not surely die. Hautakufa hakika. Unasikia? Wakati Mungu anapoleta ujumbe, shetani naye huleta ujumbe. Katika kanisa moja ambalo ninalihifadhi, watu waliambiwa kwamba Makambi iliyofana, tunatoa waimbaji mbali, tunaanza kuleta mchango kuanzia Januari. Shetani naye akakuja akasema, mnachangia makambi Januari, Januari, makambi ya August mnachangia Januari, alafu mfanye nini hizo siku zingine? Watu wakaanza kusema, Elda, unatuharakisha, bado ni zamani, bado ni kitambo sana. Wakati Mungu anapotoa ujumbe, be very sure shetani anakuja kupinga. Utasikia sauti ya nani? Ya Mungu ama ya shetani? Wakati Mungu anaponena, hunena na amemaliza, na hakuna shetani hutangulia. Hakuna siku. Unapokuwa mgonjwa, unapata watu wanakuja wanasema fulani ni mgonjwa, tumuombee. Shetani naye anakuja anasema, unajua hii ugonjwa hata ndio iliua mama yangu. Yaani kuna wakati tunaenda kuombea wagonjwa, mimi nilikataa. Kama tunaenda kuomba, ninaambia watu ombeni, tufanye kila kitu, lakini mimi siombi. Ninaomba dakika ya mwisho tunapotaka kutoka. Kwa nini? Unaomba kwa imani, mtu ako karibu kupona, unasema nani ako na neno? Kiongozi wa Dorcas anasema, hata mimi niko na neno. Na tumemaliza sasa kuomba na imani. Sasa pole sana kwa ugonjwa. Unajua hata mama yangu, si unakumbuka mama yangu yule aliaga ama yule anti yangu aliaga? Alikuwa na ugonjwa kama hii. Hiyo ni kusema nini? Hata unaenda jihadhari usije ukasikia sauti ya shetani. Sikia sauti ya nani peke yake? Ya Bwana Mungu wako. Fungu tulilosomewa la kukariri 15:26 Kutoka. Tukisikia sauti ya Mungu kwa bidii, Mungu anaponya, Mungu anaokoa. Bora usikize kwa bidii na jihadhari sana shetani asije akakuletea madhara. Kuna faida gani unaposikia sauti ya Mungu? Wakati mwingine Mungu anaweza kukupatia kitu unasikia yenyewe inanifinya. Hebu imagine wana wa Israeli wamefika ukingo wa mto, hapa ni maji, ni bahari. Wana wa Israeli wako nyuma, zamani wana wa Misri wako nyuma, wana wa Israeli Mungu anawaambia waende mbele. Yaani Mungu kwa normal kweli? Kwa ni bahari na ni deep, very deep, yaani ni chini zaidi. Na Mungu anasema twende mbele, yaani twende mbele ya maji. Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli msinililie, ambia wana wa Israeli waende. Unafikiri walikanyaga maji? Wanapoenda hivi, shwa, kumepanuka. Shida ni kwamba Mungu anaposema mambo mengine unasema hiyo sio logic. Hiyo sio proof kwa science. Wacha nikueleze, Mungu hana proof, Mungu hana protocol. Wakati Mungu anaponena, kuna wakati anakupiga. Unasema unajua Mungu saa hii uchumi bwana. Mungu hata wewe unaelewa. Hii ukame ya miezi kama 3 imepita, imetusumbua sana. Hata hakukuwa na pesa na corona imeingia juzi, hata imetoka kuisha. Uchumi Kenya ni mbaya. Mungu unaelewa, hata serikali haijakuwa stable. Mungu unaelewa, unaelewa, unaelewa. Nitolee. Ya, sasa Mungu, si unaona hii mambo imefinyika sana. Mungu si ataelewa. Wakati Mungu anapoongea ni vizuri kusikiza. Haijalishi kama ana make sense ama ha make sense. Kuna faida gani? Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 aya ya kwanza nitakusomea mpaka ya pili. Deuteronomy chapter 28, neno la Bwana linasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kwa kulegea kanisa, kwa kulegea. Kwa nini? Kumbe kuna kusikia hivi hivi na kuna kusikia kwa. Unajua mtu anayesikia sauti ya Mungu kwa bidii, wacha niwapatie mfano. Wale ambao mtasikia uchungu mkiwa mmekanyagwa, si ndio? Sitabidi uondoe mguu usikanyagwe next time na mhubiri mwingine atakuja hapa. Kuna wale ambao wanaambiwa kumbuke siku ya Sabato ui. Kuna wenye walifanya biashara mpaka saa jana saa 3 wakafunga. Si wako? Wengine wanasema Sabato huanza saa 3, saa 3 ndio anatoka nyumbani. Hapana, ni wakati mwingine ufike mapema. Shetani anakuambia, kwani hata ukichelewa ukikosa lesson si mahubiri utapata? Unajiambia ndio. Yaani shetani anaongea na unaji. Mungu anasema sikia vizuri. Mmewahi jiuliza kwa nini kanisa la Waadventista wa Sabato huanza Sabbath saa 3? Wacha niwaambie, msijisumbue. Yesu katika kitabu cha Marko 15 alisulubishwa. Alifanyiwa kesi yake saa 12 kamili.
Rudishwa saa 3. Ndiposa tunamaliza mahubiri saa 6 kwa sababu ya saa 6 akasema imekwisha. Bible study tunarudi saa 8, saa 9 tunaanza kamili. Hii ingine ni uimbaji, saa 9 kamili Bible study inaanza kwa sababu atajua nilianza kuchomoka saa hizo. Hallelujah. We are the people of the Bible. Ndio tukasema SDA, Sabbath School, Divine, and then after kuna sauti nyingine unasikia unakwambiaga si umechoka, si bora ulihubiriwa, enda ulale nyumbani. Unasikia sauti ya nani? Ukisikia kwa bidii, sio hivi hivi. Ukisikia kwa sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kutunza kufanya maagizo yake yote ninakuagiza leo, ndipo. Haleluya. Haleluya kanisa. Good news. Nikisikia kwa bidii alafu ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakupata. Zitakujilia kukupata utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Hiyo ni kwa bidii. Kuna walimu wako hapa? Kama walimu kuanzia shule za chekechea, shule za msingi, shule za upili, za kiufundi na vyuo vikuu wako hapa? Inua mkono nikuone. Kama wewe ni mwalimu, nimesema nini? Na umefanya zaidi ya mwaka moja, baada ya kusikia leo hii ujumbe huu, uende usikie sauti na utii sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, next time lazima upandishwe cheo. Hamjanisikia wale? Kwani fungu nimesoma peke yangu, ndipo Bwana Mungu atakutukuza. Mtapanda cheo, lazima ukuwe senior teacher. Na wewe senior teacher lazima ukuwe deputy. Na wewe deputy lazima ukuwe principal. Na wewe ambaye ni mwalimu peke yake hivi tu, end of this year lazima ukuwe principal. Wapende, wajue, waangalie certificate zako, wakose kuangalia ni Mungu amesema, si mimi. Utapandishwa na baraka hizi zote zitaandamana na wewe. Ukisoma mstari wa 3 ukiendelea, anasema hata chombo chako cha kukandia unga. Kuna wengine sasa hivi hawana riziki. Kama kuna riziki hauna, sikia sauti ya Bwana Mungu wako leo hii, alafu niambie wiki hii utaona vile unga utaongezeka kwako na chakula. Hiyo ni Mungu. Ukitii sauti ya Bwana Mungu wako. Usipotii, mstari wa 15 inasema nini? Lakini itakuwa usipotaka kusikia sauti ya Bwana Mungu wako, uyaangalie kuyafanya maagizo yote na amri zake nikuagizayo hivi leo, ndipo zitakujia laana hizi zote. Ukijiona wewe ni mwanafunzi, wanafunzi wangapi wako hapa? Mikono juu. Kando na waliovaa uniform ninawaona, msiinue. Wale hawajavaa uniform na ni wanafunzi kwa shule yoyote ile. Nataka kuwapatia taarifa mpya. Nendeni muulize mahali nimesomea. Mimi sijawahi shika position 3 kwenda chini. Tulikuwa tunachezea position 1 2 3 1 2 3. Na mzazi wangu alikuwa anajua sana. Ninakasirika nikishika namba 3. Ninasema nini? Unapotii sauti ya Bwana Mungu wako lazima uinuke. Nisisikie mwanafunzi wa kidato cha kwanza mpaka cha 4 akiniambia ati mimi nataka tu nipate kitu kama C. C! Wewe upate C. Baba yako amemiliki kila kitu upate C. Heri uniambie nilianguka kidogo nikapata A minus, tunaelewana. Lakini uniambie C, B, A minus. A minus hilo uniambie kuna mahali niliteleza, mimi mwenyewe niliona niliteleza. Lakini wanafunzi wote tunapotii sauti ya Bwana Mungu wetu lazima tukae juu. Shida ni kwamba tunakuja tunahubiriwa hapa, tumpende Yesu, tumpende Yesu, tutaenda mbinguni. Huyo Yesu ananifaidi nini saa hii? Tunaposikia sauti ya Bwana Mungu wake, anasema atatubariki tuingiapo na tufanyaje? Mijini na mashambani. Unapomalizia mstari wa 13 anasema nitakufanya uwe kichwa tu wala sio mkia, ukae juu wala sio. Utakapotii sauti ya Bwana Mungu wako. Opposite, unapokosa kutii sauti ya Bwana Mungu wako, unafilisika, unaenda ukianzisha biashara ya nyanya, ukikuja sokoni nyanya zilikuwa zinashika kabisa, kilo ni shilingi 150. Unapoleta sokoni na watu walikuwa wanang'ang'ania nyanya, wanaona zako kama mbirigoi.
Watu wanapigwa na ndoa za jirani zinaoza. Unaacha biashara ya nyanya, pesa ilikuwa umeweka pale imeharibika. Unaenda kilimo, unaenda kulima, ukame inakuja. Yaani utafilisika tu. Lakini unaposikia sauti ya Bwana Mungu wako unafaidika. Wacha nimnukuu mtu mmoja ama wawili waliosikia sauti ya Bwana Mungu wao katika Biblia. Naanza na Nuhu kwa haraka tu. Mwanzo 6:22 inasema ya kwamba ndipo alipofanya Nuhu sawasawa na vyote alivyoamuru Mungu, ndivyo alivyofanya. Alipoambiwa tengeneza safina. Yaani Mungu, sijawahi ona hata maji inaanguka. Yaani nchi kama nitengeneze safina. Juzi Awora alikuja katika sehemu za Bomet. Nilikuwa nimeenda kanisa la nyumbani. Nikaambia, nilikuwa nimeambia Mungu utupatie mvua sabato hii. Lakini ninasikitika kutangaza kanisani, nimeambia Mungu usitupatie mvua. Kanisa akaniambia, ha? Nikamwambia msiniangalie. Sitaki Mungu atupatie mvua kwa sababu Awora amekuja sehemu za Bomet. Kwetu ni Bomet East. Nikamwambia Awora kwa Bomet, Mungu akinipatia mvua leo hii, watu watasema ni Awora, hatutasema ni Mungu. Sasa ninaomba Friday, Saturday na Sunday ambayo Awora kwa hapa, Mungu usilete mvua, hata Tuesday hata Wednesday, lete sasa next week. Watu wakaniangalia, nikamwambia ndani nyumbani hakuna mvua. Tukakaa hiyo wiki ikaisha, nimerudi na Kericho, tukakaa. Baada ya Awora ameenda, maana alikuwa amesema sitoki Bomet kabla hakujanyesha, hakukunyesha. Nikamwambia Mungu asante sana, binadamu hawanyeshi, lete sasa Baba. Siku hiyo nikapost mpaka kwa Facebook, WhatsApp, kila mahali. Nikaambia watu kama vile watabiri wa hali ya anga wametabiri hakutakuwa na mvua mpaka mwezi wa 5, na mimi ninasema kutakuwa na mvua. Sasa Mungu na mtabiri wa hali ya anga, ng'eng'aneni. Mimi nikaachia Mungu. Na Mungu je, nimetangaza usipolete, siko pale, mimi ni shauri yako, mimi ni binadamu na nitakufa. Jipange. Watabiri wale waliotangaza na mimi nikatangaza kwa jina lako, unapeana. Mvua ikaanza kunyesha. Mwingine akanipigia simu, ulisema itanyesha, ni Awora alisema ama? Nikamwambia hapana, ni Mungu. Awora hajaleta mvua, Mungu ndiye analeta. Baadaye kukanyesha na kukanyesha na kukanyesha. Asante. Nuhu hakuwa ameona mvua, lakini akaamua kujenga safina. Bwana asifiwe. Mvua haijanyesha, hakuna mawingu, hakuna dalili. Mungu akamwambia ingia safina, wewe na familia yako, wanyama wawili wawili wasio safi, saba saba walio safi. Mstari wa fungu la 7 mstari wa 5, chapter 7 verses 5. Nuhu akafanya kama Bwana alivyoamuru. Alitii sauti ya nani? Hiyo unaweza sema ni sawa. Sikia funny thing, sikia funny thing. Mungu mtu anaitwa Nuhu akakaa ndani ya hekalu kwa siku takriban 150 kulingana na Biblia, hatuna mafungu yote. 150 days akiwa ndani ya safina. Hiyo ni nusu mwaka. Tuko pamoja wasomi? Hiyo ni nusu mwaka. Baada ya hiyo, sura ya 8 mstari wa 13 Biblia inasema ikawa mwaka wa 601, siku ya kwanza mwezi wa kwanza, maji yalikauka juu ya nchi. Nuhu akaondoa kifuniko cha safina, naye akaona tazama, nchi imekauka. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni wewe ungefanya nini? Amjajibu basi, kama ni wewe ungefanya nini? Mwenye alifunga ni Mungu, lakini sasa umepewa ruhusa na Mungu akafunua. Nuhu akafunua kifuniko kuangalia nchi imekauka. Basi ungefanya nini? Hata mimi ningefanya kama pastor, ningefanya nini? Tarehe 1 Januari 601 nchi imekauka. Si utoke Nuhu? Sitoki. No! Shem, Ham na Japheth, daddy, si umesema kumekauka, tutoke? Ah ah. Sasa tunafanya nini daddy hapa na kunyesha na hakuna maji, kumekauka, kila kitu ni green. Nangojea sauti. Unasikia sauti ya nani? Sisikie yenu. Ng'ombe huko? Ah. Kuku. Yaani kila mmoja anataka kutoka, lakini Nuhu anasema tuliza boli. Sura ya mstari wa 14, sura ya 8 mstari wa 14, nisome mfululizo mpaka 16. Na mwezi wa pili, tulikuwa Januari tarehe ngapi? Hii ni Februari.
Siku ya 27 ya mwezi Februari inafika tarehe 28, si ndio? Tarehe 27. Yaani Februari imeisha. Nchi ikawa kavu. Mungu akamwambia Nuhu akisema, toka katika safina, wewe na mkeo na wanao na wake za wanao pamoja nawe. Nuhu. Haya. Yaani Nuhu, kichwa yako ni mzuri. Yaani nchi imekauka. Januari tarehe 1 mwezi wa kwanza. Unakaa mpaka Februari ishe, 2 months, hautaki kutoka, unangoja sauti ya Mungu. Kuna watu ambao huwa wangojei. Naanza na watoto wanafunzi. Kuna wale ambao hawataki kungojea sauti ya Mungu. Wanaenda anasema sasa Mungu kweli atanijibu. Enda omba, chukua pepa yako pale, anza kufanya, uone kama Mungu ataleta majibu. Akukumbushe. Mwingine anasema sasa wacha nisaidie Mungu, anachukua tu makaratasi anaficha ficha huko. Wacha kuficha makaratasi uibie, ngojea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vijana kadhaa ndani ya kanisa wanaona ya kwamba sasa nikikaa na Wambui, jameni, Wambui venye nimempenda, si anaweza nyakwa na wengine, Wambui kuja tuende tuishi, tukakuja tufanye njia nyingine. Nani alikuambia ati tutarudi kwa njia ya ubatizo? Utajikuta umechelewa kuingia kwenye ufalme wa Baba. Mateso, shida nayo mateso, moto huku ukiwaka, tukimbie baba na mama. Kimbia tu kwa nyumba. Ngojea Mungu. Pengine hata Mungu ameona huyo kijana, huyo msichana unang'ang'ana na yeye sio yeye. Anataka kuondoa, akupatie miezi mingine miwili, ugundue ya kwamba kumbe huyo unaungana na yeye ni mkora. Na unataka kuharakisha, nitaka kuolewa, nitaka kuolewa. Ukae kama mwingine kwetu. Tulimsihi, tukamwambia, tukamwongelesha, akasema wamama wa kanisa mko na wivu, mko na wivu. My husband hajaolewa na anaita kijana watu my husband ako na pesa mingi. Tutakuja hata tujenge hii kanisa, tununue hiyo shamba mnataka kununua. Naona mko na wivu. Kwanza nyinyi wazee wa kanisa, unafikiria kijana wako yule tu anakaa hapo mbele akisema siku ile siku na longi moja ndiye atanioa. Haya, mwache wivu, mwache wivu. Wakati Mungu ameniamkia msini. Anakimbia kwa nyumba, baada ya miezi miwili anakuta ile mnaita nini ile bagi kubwa iko na miguu. Anakuwa siku hajachana nywele zimeachana kama marasta. Zilikuwa zimesukwa mzuri, sasa zimekaa marasta. Machozi imetoka imeshikana na makamasi, makoja na mata, analia, hata hajaoga siku tatu. Ni nini binti yetu? Nyinyi hamkunisihi, niliolewa. Mnaona ile shetani tunahubiriwa kanisa. Ati niliolewa na yule shetani, sikungenisihi. Dada, si tulikwambia? Nilikuwa nafikiria mko serious. Si mngeniuliza, mngeniongelesha tu kidogo labda ningefunguka macho. Wewe unasikia sauti ya nani? Nuhu alikaa miezi miwili sitting tu, nothing, doing nothing, akingojea sauti ya Bwana Mungu wako. Wewe hujapata mtoto mama, ngojea sauti ya Bwana Mungu wako. Wacha kukimbilia mganga. Kuna wengi wanakuja wanakuambia enda kwa waganga, wanakimbia kimbia huku na kule, lakini nawasihi usisikie sauti nyingine ya shetani, msikie Mungu. Kuna wale ambao wazee mnaona ya kwamba uchumi umeharibika, unasikia ka sauti kana kwambia potelea mbali, kifo ni moja, jinyonge. Wacha kujinyonga. Mungu anakupenda, Mungu anakujali. Yesu baada ya kufunga siku 40 jangwani, katika kitabu cha Mathayo 4 mstari wa 2 mpaka 4, akafunga siku 40 usiku na mchana, mwisho akaona njaa. Mjaribu akaja akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, sigeuze ikuwe chapo bwana, geuze ikuwe chapo, ukule ushibe. Mungu anakupenda, geuza. Kwani Yesu hakuwa na nguvu? Alikuwa na nguvu. Hakuwa na njaa, alikuwa na njaa. Alikuwa anaangalia mawe venye imejipanga hivi, anaona ni kama layers za chapo zikiwa kwa sinia. Lakini sasa shetani akaona vile anaangalia, kuna vile pesa zile unaangalia hivi, shetani anakuambia zuimbe. Yesu akamwambia, imeandikwa, mtu hataishi kwa nini? Mkate peke yake. Hiyo inamaanisha nini? Yesu alimwambia, yes, nimekusikia lakini siwezi tii sauti yako. Na tii sauti ya nani? Ya Mungu. Nilikuwa mgonjwa siku moja, nikawa nimeshikwa na vitu kama boli zinanisumbua sana. Kuna mama mmoja akakuja, nikiwa katika sehemu moja kule za Chikoroa. Mama yangu akaambiwa kuna mama wa kienyeji anatibu na madawa ya kienyeji. Nikamwambia no problem, leta madawa ya kienyeji. Mama akasema chukua hii dawa, ni zile zinachoma miti.
Alafu inakuwa ni kijivu jivu unalamba. Akaambia sasa nakuja kumchanja chanja nimweke, lakini kabla usiweke chochote mpaka nifike. Yule mama akafika, akaja akasema sasa hizi dawa kuna za kufungia kwa kitambaa fulani, alafu kafunga kwa kiuno na ingine uchanje chanje. Nikamwambia mwisho wangu na wewe umefika. Nikapona na nikapona nikapona. Namaanisha nini? Hata shetani akikuja akwambia, unaona ukionja haka kakitu utapona, hata kama hiyo miti inatibu, kataa. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu tu ni shetani alisema. Shetani hakuwa na shida na mawe kugeuzwa, hakuwa na shida ya Yesu kuwa mwana wa Mungu. Shida alikuwa naye ni Yesu akijitii kidogo tu ndipo akafanya katika kanisa. Hiyo kanisa mnatoa pesa mingi. Mimi siwezi enda. Na anatumia washiriki wengine. Na imani nayo unasema hata mimi. Alafu mwingine naye anaambiwa ukienda hizo pesa zinaenda pili, zinaenda kukuliwa. Zako ngapi zimekuliwa? By the way, wewe unatoa shilingi 50. Itatosha nikuliwe? 50 sasa nenda hoteli hata hizi za vibanda haitoshi ukule. Na wanatuambia ati wachungaji wanakula. Ukiona mchungaji basi simama. I'm sorry kuuse. Yaani ukiona shilingi 50 yako inaweza tosha kutengeneza mtu mzito kama huyu. Tena amesoma. A graduate like this. Wewe acha mchezo. Hawa analishwa na Mungu, atu alikula. Wacha kusikia sauti ya shetani. Sikia sauti ya Mungu. Yote namtolea Yesu. Wakitaka kukula. Halo? Leo hii ukisema Jona nakubariki na shilingi 1000. Nichukue 1000 yangu niweke kwa mfuko, niende tukifika pale niambie huyu chukua 500. Wewe unakula pesa ya Jona, unakula pesa. Shida yako ni nini? Utaanza kusema unakula pesa yangu, si ulinipatia. Nikienda nipatie mwingine, shida yako iko wapi? Ukipea Mungu wakati kukula, si Mungu atawafuata. Bwana Yesu asifiwe. Unaisikia sauti ya nani? Yesu kakataa kusikia sauti ya shetani. Wakati shetani anakuongeleza visauti zingine, kataa, kata, kata. Namaliza kwa kutoa kitabu cha Yakobo 4:7. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kuna wakati wa kuambia shetani, nenda nyuma yangu shetani, hiyo sauti si ya Mungu. Kuna wakati tunakuja kanisani, unataka kuja asubuhi, unataka kung'eng'ana, mgeni anafika. Aidha akuja kanisani, nilikuwa nataka tuongee kidogo. Habari shemeji. Nasema sasa nitamwacha niende kanisani, acha tukae kae. Unasikia ni saa 4. Sikia sauti ya Bwana Mungu wako. Kuna mengi ningesema, lakini kwa sababu ya muda na waacha hii. Basi mtiini nani? In short, utii sauti ya nani? Na utapingaje shetani? Shetani usiniguze. Nimeona vijana wengi sana, especially wasichana. Kijana anakuja na ujinga ujinga, anataka kukuguzaguza hivi, naambia usiniguze, usiniguze. Wewe usiniguze kitu gani? Mwambie nikome. Nikome wewe, acha ujinga. Wale ambao wanakuja na vijana wanaume, unaona msichana anakuwekelea mikono mikono hivi anakushikashika kwa magoti. Mwambie stop na uache ukahaba mbele yangu. Mimi nataka kwenda mbinguni. Shetani anakemewa. Ninapomaliza hili, juzi nilikuwa kanisa moja la Matobo kule katika sehemu ya Kericho, New Life Matobo. Nikaambia fundi wengine kama hawa msifuatane na microphone. Wakaachana nao wakaenda wakaketi. Shetani naye akajiletea kimbelembele. Disconnect. Kijana akakimbia akamwambia, nilisema usiguse, kuna mwenye anaguza hiyo kazi. Basi hata nizime ndio stima ikikuja, nikamwambia hiyo si kazi yako, keti usikize. Mpigeni shetani naye atafanya nini? Wewe shetani unayekanyaga waya, nimekupa 1 second, uachilie ama uungue. Na nikachukua microphone. Kwani unafikiri angenyamaza? Shetani anapenda kimbelembele na kuongea huko. Acha kukutisha, kemea yeye katika jina la Yesu. Kuna wengine wanasikia ati, oh, Nasikia vitu vinapita angani, pasta, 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 roho niombe. Usiwaombe, waambie wakemee. Haijasema basi ombeni shetani aende, basi mpingeni, ni umpinge. Nikiwa sehemu za pwani, nimeketi hivi kila saa nikianza kufungua Biblia nataka kufanya Bible study, baada ya kukula saa 2 saa 3 ya usiku saa 4 nasikia mabati tom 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 tom, mtu anapita. Siku ya kwanza nikasema, ah, kwani kuna mtu anapanda juu ya mabati? Siku ya pili nikajua ni paka, nikasikia ta ta, nikaangalia saa, oh, sasa hivi nimeshika Biblia ndio nakuja kuja kesho kama ni ndume. Nikasikia siku ya tatu tom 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 kwa mabati, na mtu paka kidogo hivi, lakini nakaa kama ni mtu anakanyaga. Niliposikia tu imefika karibu na nyumba, hapo hapo mahali umefika. Kama hujui Yesu ni nani, kanyaga step nyingine moja. Na kama unapenda uhai wako rudi. Nikachukua Biblia yangu nikaendelea kusoma. Nikasikia ta ta ta, akaenda. Mpingeni shetani naye atawakimbia. Lakini huwezi pinga shetani, anza na haya hapo mbele. Basi mtiini nani? Kama haumtii Mungu unasikiaga sauti zingine, haiwezi ikafanyika. Tusimame na wimbo 107 stanza yake ya 4, kiongozi akituongoza. Kisha natoa wito tunapoimba. Kiongozi, microphone ndio hii. 107 stanza ni ya 4. Na tunapoimba wimbo huo, kuna kitu ambacho unajua kwamba kuna siku sikusikia sauti ya Mungu, na leo hii nimejitoa kikamilifu kusikia sauti ya Bwana Mungu, na ninapotoka hapa leo baraka hizi zote nataka ziandamane na mimi. Piga hatua nafasi iko, siiti wimbo mwingine. Stanza ya 4.
Stanza ya 4, wimbo ni 107.
Roho za, ama sio hiyo? Roho za watu zikifa, Bwana akikuita, usiseme kwa uvivu, hakuna kazi kwangu. Kwa furaha anza kazi ile aliyokupa, ukajibu mara moja, ndipo Bwana nitume. Tunarudia hiyo chorus, hiyo stanza ya mwisho kabisa. Tafadhali, sina muda wa kungojea.